Uwanjani. Lakini mechi mbili za ligi tuzulumu, mechi moja ndio ule mpira umetoka wamefunga, mechi ya kwanza sisi tulisawazisha, alifunga Chirunda likakataliwa, na mechi nyingine katika hizo tano penalti Mapinduzi Zanzibar. Penalti nani mwenyewe? Penalti yote anaweza kapoteza. Kwa hiyo msimu uliopita mechi ambayo tufunga ilikuwa hii, walituzidi uwanjani. Mechi zingine zote waliamua waamuzi. Na leo hii kama mwamuzi angewapa goli la mpira ukitoka ilikuwa goli. Na tungefanya nini sisi? Kwa hiyo ni hicho tu cha tofauti kwenye mchezo leo.
Kwa lile jambo lenu ambalo mlikuwa unasema kwamba msimu huu mnalo bado inaendelea?
Definitely bado, kwa sababu huu ni mchezo wetu wa 18. Bado tuna michezo 16 mbele. Anayeongoza ligi ametuzidi point 11. Point 11 maana yake michezo mitatu ambazo ni 12, sio? Mechi nyingi sana bado. Kwa hiyo huwezi kukata tamaa kipindi kama hiki. Na anayeongoza ligi nani? Yanga. Misimu kama miwili iliyopita, raundi ya kwanza ya ligi walikuwa wametoa sare hii katika michezo 19, wakati ule timu ligi na timu 20, maana yake raundi ya kwanza mechi 19. Sare hii, lakini hawakuwa mabingwa. Safari hii katika mechi 19 za kwanza wametoa sare ngapi? Kwa hiyo bado yani kwa kamata wanapatikana kabisa, hata sio kuogopa. Yani wanakamatika kabisa. Kwa hiyo sisi tunashinda mechi zetu. Na kama mnavyoona timu yetu baada ya kushinda mechi 7 za kwanza za ligi tulicheza vizuri sana. Alafu timu ikashuka, ikashuka kabisa. Kwa hiyo tunahangaika kuirudisha kwenye kiwango chake kidogo kidogo. Bado hivi haijafika bado. Kidogo kidogo inakuja. Na itakapokamata kasi, kama wapinzani wetu watakuwa bado hawako mbali sana, inawezekana kabisa.
Kwa
Zaka, mara nyingi Azam FC imekuwa anaonyesha matumaini kwamba anataka kitu, anataka kitu, baadaye anapotea. Kwa nini baadaye huwa mnapoteza consistency mbeleni kwa
Ni bahati mbaya sana rekodi huwa zinatunzwa hivyo tu basi, sio zaidi ya hapo. Yaani utatunza hivyo tu, lakini matukio yanayoambatana na hizo rekodi huwa mara nyingi watu hawataki kuzungumzia. Mara nyingi sana sisi rekodi zetu tunapokaribia ubingwa kuna vitu vinatokea ambavyo vinatuharibia. Hamkumbuki sijui. Kuna msimu tunafukuzana na Simba kwenye ubingwa. Ligi bado mechi tatu mbele. Simba anaongoza ligi, ametuzidi pointi 4, lakini ana mchezo mmoja mkononi, kacheza mchezo mmoja zaidi. Sisi tunacheza mchezo wetu na Mtibwa. Mtibwa tumepata penalti, wametoka uwanjani. Wametoka uwanjani. Kanuni za ligi zinasema timu ikitoka uwanjani inashuka daraja na matokeo yake yote yanafutwa. Simba aliwafunga Mtibwa nje ndani. Maana yake kama angechukuliwa zile pointi 6 za Mtibwa angeanguka pointi 6. Kumbuka ametuzidi pointi 4. Toa 6 ni ngapi? Sisi mchezo wa kwanza Mtibwa alitufunga, wa pili ndo amekimbia. Kwa hiyo tulikuwa hatuna pointi za kupoteza. Kamati kakaa ikaundwa kamati ya kiandamizi, ikaamuliwa mechi irudiwe. Hakuna sheria hizo Tanzania, sio nje. Tanzania kwenye sheria zinasema timu ikitoka uwanjani inashuka daraja. Mtibwa hakushushwa. Kwa sababu gani? Kama angeshushwa Simba alikuwa anakwenda kupoteza ubingwa dakika za mwisho, kwa sababu bado mechi mbili mbele ligi ishe. Ilikuwa haiwezekani. Watu wakakaa wakatengeneza mambo yao. Msimu mwingine sisi tunacheza ligi, tunafukuzana na Yanga ubingwa. Tumekwenda Mbeya, tumecheza na Mbeya City, baada ya mechi tumeshinda, tunanyang'anywa point 3 kwamba Erasto na kadi 3 za njano. Erasto. Wale Mbeya City wenyewe wakata rufaa. Hakuna aliyekuwa anajua. Wamekurupuka tu kuandamizwa wakasema. Katika kanuni hiyo hiyo Simba alicheza Ajibu na kadi 3 za njano. Wakasema kuna kanuni imetengenezwa imerekebishwa kwa sababu ya nini? Kwamba watu wanachagua mechi. Lakini hiyo kanuni haijaitumika tena zaidi ya ile mechi ya Ajibu. Haijaitumika tena. Umeona ilivyokuwa? Wakati huo tena msimu wa mbele yake kidogo kwenye mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Unakumbuka Lufunga alisababisha nini Simba? Alikuwa na kadi ya njano, alikuwa na kadi nyekundu kwenye mechi ya Coastal Union na robo finali. Kanuni zinasema mchezaji lazima atumikie ile kadi kwa mechi inayofuata. Wakacheza na Polisi hapa. Lufunga yuko benchi. Anatakiwa wachukuliwe point, haikuchukuliwa. Kwa kanuni zile hazikutumika. Ninachozungumza hapa sio na laumu timu. Yaani kinachotukwamisha sisi. Kwa kuna vitu vingine huwa vinakuwepo na nyinyi mnavijua. Nyinyi wote mmeripoti. Lakini hizo huwa mzitunzi, mtatunza tu kwamba Azam jambo lao likutimia. Kwa sababu hiyo tuna makosa yetu kweli tunafanya. Kwa mfano kama msimu huu timu yetu ilikufa katikati wakati tulikuwa na mwendo mzuri, hayo ni makosa yetu. Lakini kuna makosa mengine yanakuwa sio ya kwetu ambayo hatuwezi kuyarekebisha. Hatuwezi kuyarekebisha. Mechi kama hii ya leo, msimu uliopita nimesema hapa tumetoka 2-2. Hata msimu uliopita mechi ilikuwa 2-2 hivi hivi. Tumekwenda sisi tumeshambulia, wao wakamkata Kipagwile kwenye penalty, refa kaacha. Imekuja kwetu sisi, mpira umetoka, wamefunga, mpira umeisha. Hakuna anayezungumza kwamba goli mpira ulitoka. Wanazungumza tu Azam kapoteza mechi 5. Unaona ilivyokuwa? Kwa hiyo rekodi huwa zinakuwa hivyo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu leo refa hakuruhusu mpira wa kutoka upigwe cross iwe goli, imekuwa sare.
Asante.
Asante sana.